Haya, wanamwongoza mheshimiwa mgeni rasmi kwa ajili ya kuja kwenye maandamano yetu. Tafadhali sana makofi kwake DJ Lete wimbo wetu wa maalum kwa ajili ya kupokea.
Ukosefu wa nidhamu, migogoro na migongano ya kazi.
Ambao wao wapo katika chini ya chama cha TAMICO, ambao kama anavyosema wanasema kuunganishwa kwa mifuko ya hifadhi ya jamii kulenge kuboresha maslahi ya mfanyakazi. Karibuni sana, karibuni sana muweze kupita mbele ya mheshimiwa mgeni rasmi, barabara kwa maendeleo ya mataifa. Makofi kwao TANROADS Geita, asante sana. Naona Tuge wanaingia kwa wingi kabisa. Tuge, makofi na vigelegele kwenu na Tuge, makofi kwenu tafadhali. Lakini pia silioni bango lenu, sijui nini shida. Nawaona watu kutoka mfuko wa taifa wa bima ya afya.
Na wadau wa elimu, Chama cha Walimu Tanzania pamoja na benki ya NMB tukishirikiana na Leni Hotel tulifanya mkutano na tukakubaliana tutoe zawadi kwa shule zilizofanya vizuri. Hizi pikipiki ni kwa ajili ya hamasa ili walimu wapate moyo wa kuendelea kufanya kazi kwa bidii na kuinua taaluma. Pikipiki moja tutakabidhi kwa shule za sekondari. Shule za sekondari zimeshindanishwa ili kupata shule iliyofanya vizuri zaidi. Shule za msingi, kila shule tutakabidhi pikipiki moja kwa shule ambayo imefanya vizuri zaidi. Pikipiki iliyopo kulia kwangu imetolewa na Leni Hotel. Hii ya katikati ni ya Chama cha Walimu Tanzania na hiyo pikipiki ya pembeni ni ya benki ya NMB. Wale washindi kwa sasa hatuwezi kuwataja kwa sababu ladha itaisha. Wakati wa kukabidhi zawadi sasa ndio washindi watajulikana. Kwa maelezo haya mafupi, nashukuru sana mgeni rasmi.
Wetu unakuwa ni kinara katika elimu msingi na sekondari, na pia kuna mashindano mengine tutakaa pamoja baada ya shughuli hii, tutaandaa pia kupata wanafunzi bora na kuwapatia zawadi maalum pia.
Wafanyakazi hususan mkoa wa Geita tunapenda kuchukua fursa hii kuikumbusha serikali kuangalia upya mazingira magumu ya kazi yanayotukabili sisi wafanyakazi wa mkoa wa Geita au kuchangiwa na changamoto zifuatazo. Moja, kutokuwepo kwa mikataba ya kazi na mikataba ya kazi mingine kuwa na muda mfupi chini ya miezi 12 kinyume na sheria za kazi zinazotaka mkataba maalum uanze mwaka mmoja na kuendelea. Mbili, watumishi ambao wanastaafu kutolipwa mafao yao kwa wakati. Tatu, tatizo la blacklist ambalo linafanywa na mgodi kutoa taarifa za mtu katika maeneo mengine anayoomba kazi baada ya kutoka mgodini na kuelekea kukosa kazi sehemu nyingine, hususani migodi mingine.
Niwapongeze sana wafanyakazi, hongereni sana. Lakini naamini serikali ya awamu ya tano ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli inajitahidi kutekeleza. Ninaamini haya yote ambayo umesema, mkuu wa mkoa, nikuombe useme bila wasiwasi, kwa sababu serikali hii inaaminika na haya yaliyoelezwa yana uwezo wa kutatuliwa, kwa sababu tunatenda haki. Kikubwa tu niwatakie sikukuu njema na washukuru. Naitwa Alhaji Said Kairushi, mwenyekiti wa mkoa wa Geita. Asanteni sana.
Ndugu wafanyakazi na wananchi, suala la wafanyakazi wanaostaafu kutolipwa kwa wakati, serikali inaendelea kutatua tatizo hilo ambalo linasababishwa na changamoto mbalimbali ikiwemo wastaafu kutokufanya maandalizi ya mapema kuhusu uwasilishwaji wa nyaraka zao muhimu. Ni watoe wasiwasi wastaafu kwamba serikali ya awamu ya tano inajali sana watumishi wake, hivyo haki zote za msingi zitalipwa. Ndiyo maana imeamua kuunganisha mifuko ya hifadhi ya jamii ili kutatua kero zilizokuwepo. Tumejipanga na tutaulinda mkoa wetu iwe ni sehemu salama ya mfanyakazi, ya mwananchi kujipatia kipato chake pamoja na familia. Hivyo basi, nawasihi wananchi wote kuilinda na kuitetea na kuitunza amani na utulivu tulionayo sasa, ili tuendelee kufanya kazi kwa bidii Na kuleta maendeleo ya mkoa wetu na taifa kwa ujumla. Aidha, kila mmoja aheshimu utawala wa sheria, na wale wachache waliozoea kujichukulia sheria mkononi na wasihi waache tabia hii.
Kama miezi miwili mitatu iliyopita, miongoni mwa malalamiko ambayo tuliweza kuyapokea katika ofisi zetu za vyama vya wafanyakazi ni pamoja na tukio au matukio yaliyokuwa yanatokea katika hospitali ya wilaya ya vifo vya wamama wanapoenda kujifungua. Tulijaribu kufanya uchunguzi wa hapa na pale, tuligundua kwamba wauguzi hawa wanafanya kazi za kutibu miili yetu, ni kazi ambazo ni sensitive sana, lakini wamekumbwa na changamoto nyingi sana. Yawezekana utendaji wao mwingine unatokana tu na hali halisi jinsi ilivyo. Kama tunavyofahamu, watumishi hao wote pamoja na upole na nyuso zao zilizokaa hapa wanashangilia, lakini ndani ya mioyo yao wamenuna toka mwaka 2015 mpaka leo hii hawakuwahi kupandishiwa mshahara wowote wala kupanda madaraja. Hata zile annual increment ambazo ni kwa mujibu wa sheria wanatakiwa wao wanapata, hawajapata. Lakini pia wamefanya kazi kwa moyo mzuri na wanajitolea na ni watu ambao tunawaamini wataendelea kufanya hivyo.
Lakini pia mheshimiwa mgeni rasmi, kwa ruksa yako sasa nimlete pia mwaka huu maafisa habari tumefanya vizuri kuliko miaka yote, wewe ni shahidi. Halmashauri ya Geita tena afisa habari bwana Boaz Lawrence Mazigo amekuwa afisa habari bora kwa halmashauri ya Geita, amenishinda hadi mimi. Makofi kwake, asante sana. Anapata zawadi ya shilingi 250,000. Lakini pia tunaye Kahangwa Kitaligile, shule ya sekondari Nyankumbu, naye anapata zawadi ya shilingi 500,000. Makofi kwake tafadhali.
Wajinga wapotee, ifanye kama uwaoni, kisha uniongeze ulipofunza unyagoni.
Kihangwa tafadhali karibu sana uweze na watu wa mataji tafadhali wa kumbukumbu kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa. Zainabu tafadhali karibu. Lakini pia tunaye Violet Mwanga, huyu ni mhasibu daraja la pili kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa. Violet tafadhali karibu sana uweze kumshika mkono mheshimiwa mgeni rasmi. Violet tafadhali sana. Lakini pia tunaye Charles Sospita Saguda, huyu ni mpima ardhi daraja la pili pia, popote pale ulipo bwana Saguda karibu sana uweze.